Anayekwambia wewe kuhusu watu wengine huenda ni huyu huyu pia anawaambia watu wengine kuhusu wewe pia. Wanaofahamu hili kama mimi na watu wengine wanaojitambua, ukianza tu kuwa mtu kuongelea watu vibaya, sidhani kama tutakuwa na airtime ya kufa mtu ya kuongelea vitu vingi kati yetu sisi. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unajiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa, unashangaa bwana nani tena huyu jamaa kapiga bunge la kanzu safi kinoma namna hii. Yeah, so karibu sana kwa wageni, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili usiweze kukosa video zetu pale tu zinapoingia hewani kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini ukishatazama usiwe mchoyo, tugongee like kuonyesha kwamba umeipenda, lakini ukiwa hujaipenda be honest, sema chini kwenye comments. Unaweza ukaeleza kwamba bwana, mimi sijapenda kitu fulani, labda sauti yenu mbovu, picha zenu mbaya, au kitu fulani sijapenda. Lakini pia hata ukiwa na suggestion ya topic fulani fulani unataka tuongelee kwamba umeona tatizo labda kwenye jamii au maeneo unatokea au nakukuta wewe mwenyewe, brother, ningependa uongelee topic fulani na hisi inanigusa sana mimi. So mimi mara nyingi husoma comments za watu na kuzirejea na kuwajibu na kuangalia zinataka nini. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia nini kinafanyika. Kwa anayehitaji vitabu au kujiunga na magrupu yangu nini, pia namba ziko kwenye description, unaweza ukapita hapo, fata yale maelekezo ambayo yameandikwa. So tukawa pamoja kabisa. Leo hii tunataka tuangalie mambo yanayohusiana na tabia zetu pia, kwa sababu tunafahamu kwamba mafanikio yanajengwa sana na tabia. Kwa hiyo itategemea unajenga tabia za namna gani, ndivyo ambavyo wewe utakuwa na yale unayotengeneza katika mambo yanayokuzunguka na watu wanaokuzunguka pia. Hamna kitu kizuri kama ukiweza kutengeneza mahusiano mazuri na watu wengine. Sasa kuna tabia ambazo huwa zinaharibu au zinavunja au zinabomoa mahusiano mengi sana kati ya mtu na mtu, mtu na taasisi, mtu na mkewe, mtu na mtu na mtu na mtu na hivyo hivyo mpaka mwisho. Ikiwa tu ni mahusiano, any type of friendship ambayo unaweza kuiongelea, leo tunataka tuongee hapa mambo yanahusiana sana. Kwa hiyo nimeeleza pale kwamba huwa kuna kijihali fulani cha kujisikia unataka kumridhisha mtu, hutaki kumkwaza mtu, ukiamini kitu kizuri kwa sababu ndio kwanza umekutana naye, da jamaa yuko fresh, nikimongea sasa naweza nikamkwaza ikawa noma. Lakini ni vizuri sana kuwa real kutokea mwanzo. Alafu itakusaidia pia kujua kwamba kama amekwazika kwa jambo hili dogo, ina maana siku likitokea jambo kubwa nisitegemee hapa nina rafiki ambaye anaweza labda kunisaidia. Inaweza ukawa ni kitu pia umejifunza. Ila watu wengi pia wanashindwa kuwa real kwa sababu wao pia hawako real. Unakuta aina ya mahusiano yenyewe, yani mtu yuko na mtu kwa sababu tu labda ya kitu fulani. Kwa hiyo ikiwa ni kwamba kwa ajili ya kitu fulani unaona kwamba huwezi kuanza kutafuta kwamba namna ya kuwa real, uta fake ili tu uende sawa na huyo mtu. Lakini hiyo sio kitu kizuri na ninakikemea sana. Kwa hiyo tuanze kuzipitia hizi tabia ambazo unasema kwamba zinaweza zikavunja mahusiano yoyote yale. Tabia ya kwanza kabisa, hii ni tabia ya kupenda kubagua watu wengine, tabia ya kupenda kuwaongelea watu wengine vibaya, kuwacheka watu wengine, tabia ya kupenda kuwadharau watu wengine unapokuwa na huyu anaitwa rafiki yako au huyu mume wako au huyu mke wako au huyu nani. Una tabia ni unacheki Instagram, huyu amechoka kinoma jamaa, cheki wanavyo, sijui nini nini bwana mambo yao, sijui nini nini, yani vitu fulani, au waone wale sijui nini. I'm telling you, psychologically inaanza kumfanya huyu mtu anajiandaa kwamba da, ina maana huyu jamaa kila siku tukikaa yeye ni kuongelea watu afu anaongelea watu vibaya. Ina maana huyu jamaa hamna kitu kizuri anachokiona kwa watu wengine. Na tabia za hivi mara nyingi wewe unajikuta pia unawaongelea wengine, hata ni marafiki wa karibu wa kwako wewe, ambaye hata na huyu pia. Kwa unajikuta unaanza kuwaongelea vibaya vibaya vibaya. Mtu anaanza kujiandaa kuchora kijimstari kati yenu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana anayekwambia wewe kuhusu watu wengine huenda ni huyu huyu pia anawaambia watu wengine kuhusu wewe pia. Wanaofahamu hili kama mimi na watu wengine wanaojitambua, ukianza tu kuwa mtu kuongelea watu vibaya, sidhani kama tutakuwa na airtime ya kufa mtu ya kuongelea vitu vingi kati yetu sisi. Hilo ni jambo la kwanza. Na tabia ya pili ambayo inaweza kukuharibia mahusiano yako, ambayo huenda umeyatengeneza kwa nguvu kubwa, labda na mtu ambaye ni wa muhimu sana, kuwa makini sana, tabia ya kupenda kujiongelea wewe na kutotoa nafasi ya kumsikiliza mwingine ambaye upo naye, huyo rafiki yako au nani. Sawa sawa. Sasa hii ni mbaya sana. There is a quote niliwahi kuisoma kwenye kitabu fulani, actually sikumbuki kitabu gani, lakini mara nyingi huwa nakumbuka kilichosemwa. Hii inanikumbusha kama Bwana Farid Kubanda kwenye moja ya kazi yake aliwahi kusema kwamba anaweza akakumbuka story sijui nini, lakini akasahau jina la movie. Ehe, ndio kama hiyo, yani kwamba unakumbuka ile quote lakini jina la ile unaweza ukasahau. Inasema kwamba the highway to a man's heart is through his name and his life. Kwamba yani njia kuu ya kwenda kuufikia moyo wa mtu Ni kupitia jina lake na mambo yake. Kwa hiyo moja kwa moja utagundua kwamba watu wengi pia, yani au watu ni nature yetu sisi, tunapenda kujiongelea, tunapenda kuona stori zetu ndo zinasemwa. Sasa wewe kuwa makini unapokuwa kwenye mahusiano, yani wewe usiwe kikwazo. Yani wewe kuwa mjanja kwamba wa kutoa nafasi yeye aongee zaidi. Unajua kitakachotokea? Wewe atakupenda zaidi. Lakini wewe ukiwa mbele ndo kila saa ukifika tu, mwanangu, la unajua jana ilikuwa fresh sana, yani tumetoka hapa tukapita kwa Mzee Kiteleki tukapiga miogo mwanangu ya kufa mtu, afu tukatoka pale nikaenda home. Mara naye anataka kuambia basi unajua mimi nilipofika, sasa sikiza, wakati nafika tu home, yani nafika tu ikawa hivi sijui nini na nini na nini. Akianza tu kusema kidogo, ama anakwambia unajua ile TV yangu imeanza kuzingua, ni unajua hizi sijui e-touch, hivi e-touch TV za zamani kina lakini hizi sijui, afu hapo hapo unaingilia tena, lakini unajua mimi nimenunua LG, sasa LG ambaye mara moja mara mbili sawa, lakini ikiendelea vikidumu, ina maana itaanza kumboa yule mtu, na bila shaka anaweza kuanza kuongeza ka distance kati yenu, ambayo mwisho wa siku huenda kukawa hakuna ya mahusiano. The key point ya kuondoka nayo ni nini? Kupenda kujiongelea wewe zaidi mnapokuwa na kikao au mnapokuwa na kitu fulani, kuliko kutoa nafasi pia ya kusikiliza watu wengine. Nishare pia falsafa moja nzuri sana ya marehemu Mzee Mandela, mkombozi wa Afrika, pia mmoja ya viongozi wakubwa sana wa Afrika ambao wameacha alama kubwa duniani. Aliwahi kusema hivi kwamba alijifunza kitu kutoka kwa marehemu baba yake, ambaye baba yake alikuwa ni kiongozi wa machifu. Anasema mara nyingi wakati akienda kwenye vikao na wale machifu alikuwa akimchukua Mandela kwa sababu alikuwa kijana fulani, akienda naye kwenda kusikiliza kwa maana ya kujifunza pia kupata uzoefu fulani. Anasema hivi, alikuwa akifika kwenye vikao, kama mwenyekiti wa kikao alikuwa haanzi kuzungumza moja kwa moja. Mara nyingi alikuwa akifika akikaa anasikiliza, anataka wale watu wengine wote kwenye panel waanze kuongea, alafu yeye alikuwa anazungumza wa mwisho. Kwa hiyo siri kubwa, he was the last to speak. So be the last to speak. Let others say their stories and everything. Na tabia ya tatu ambayo inaweza kusambaratisha mahusiano yenu ni tabia ya kuwa mpokeaji zaidi kuliko mtoaji. Maisha yanafaa kuwa ya kuchangiana, sawa sawa. Maisha yanafaa kuwa ya nipe nikupe. Siku moja nilialikwa kwenye kituo fulani cha television, nafikiri ni East Africa TV, kwenye kipindi kimoja kinaitwa Dadas. Na waliponialika topic ilikuwa kwamba mapenzi ya kweli ni yapi. Waliniuliza hivi hivi, Ezden, mapenzi ya kweli ni yapi? Sijui hata kwa nini walinipa hiyo, sijui mimi expert wa mapenzi sana au ndo vipi yani. Oya. Lakini it's okay, ilienda vizuri. So issue ni kwamba mapenzi ya kweli, nilivyojibu nisema kwamba mapenzi ya kweli, yani true love is the love of giving, not the love of receiving. Kwamba true love is the love of giving, kwamba mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kutoa, sio mapenzi ya kupokea. Ukija watu wengi kimjini mjini wana mapenzi ya samaki, na niliintroduce hiyo nikasema watu wengi wana kitu kinaitwa fish love. Fish love ni kwamba mtu akisema I love fish, maana yake anapenda kumla huyo samaki. Sasa unamla, si anaisha huyo, anapotea. Yani kumvua samaki na kumuua na kumpika ndio mtu anapenda samaki. Kwa hiyo sio mapenzi ya namna hiyo kwamba ya kutumiana. Yawe mapenzi ambayo mtu akisema napenda yasiwe samaki, fikiria akisema napenda maua, anapenda yamwagilie, yaweke mbolea, yakae sawa, yatulie, ya flourish, yanawiri, yakae sawa. That's love, the love of giving. Tena without expecting anything in return, bila kutegemea kitu chochote kutoka kwa huyo mtu mwingine. Kwa hiyo give more, give more. Na hata nikwambie kitu kimoja, hii ndio formula ya kupata zaidi. Yani kama wewe unataka kupata zaidi, formula ni kutoa zaidi, kwamba the secret of getting more is giving more. So when you give more, you get more. Unapotoa zaidi, unapata zaidi. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kupenda kuwa mpokeaji zaidi, when you set yourself on the receiving side of life, unapoteza au unaweza kuua nguvu ya urafiki wenu, kwa sababu baada ya muda itakuwa kwamba wewe hutoi kama mwenzio anavyotoa au kama anavyogharamika. Kwa mfano, let's say ni marafiki mnakutana labda for lunch, for coffee au nini, unakuta kwamba mara nyingi wewe huwa ni mzee wa kuchezea ofa tu, unapigwa ofa tu, yani wenzio ndio wanapigisha round za soda, lakini round za soda, round za kahawa, lakini wewe uzungushi round, utaua bendi mzee. Na tabia ya nne ambayo inaweza kuua uhusiano wako au kuvunja au kuharibu mahusiano yako, hii ni tabia ya kuwa mtu wa kuhold grudges kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kuweka vinyongo. Yani tabia kwamba mtu kakosea kitu fulani, mzee una mind, unaongea kinoma wiki mbili kuanzia leo. Hata mtu anaomba msamaha, ah, sawa sawa bana bro, aishe bana, naomba uniwie radhi ndugu yangu, si nime hivi, haya poa, ah yes, ndo hivi hivi tu mnaniona mimi wa hivi hivi tu.
Wewe si ndio mnaniona kama mnanichukulia poa? Sasa bro, nishakuomba msamaha ndugu yangu, yaishe, mimi sikudhamiria kufanya hivyo. Sawa, sawa, lakini sema yani tunachukuliana poa sana yani. Aya, asubuhi mnatoka mnaenda kula, mnarudi. Unashangaa mwanangu saa 10 mida fulani jamaa kainuka kwa kompyuta yake bila hata hamna hata chochote, unasikia tu kwa hiyo yani humu ndani tunaonana ni aje yani, si ndio? Wewe mwanangu sisi walimeshaisha. Sometimes hata wiki inapita. Wiki kabisa imepita yani. Au siku moja unasikia wewe si unanionaga mimi siwezi chochote. Sikiliza, msamaha ni kitu muhimu sana kwenye maisha, na sio tu katika urafiki, katika maeneo mengi sana kwenye maisha. Wakati mwingine unapomsamehe mtu unakuwa umejisamehe na kujitengenezea hali nzuri wewe pia. Kwa nini? Let me tell you this. Unapokuwa mtu kwa kukosea wewe, pata hii picha, mtu kwa kukosea wewe, alafu yule mtu akakuomba msamaha, alafu wewe ukakataa kumsamehe. Unapokataa kumsamehe, maana yake ni kwamba unatamani kibaya chochote kimtokee, yani unatamani kulipiza tu kisasi, unatamani kitendo cha kuendelea kushikilia hicho kinyongo ukaendelea kuwa nacho kinakula na kukumaliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni sawasawa na mtu ambaye anamwangalia huyu Chris, huyu Chris natamani nimuue leo leo huyu, hebu nipe sumu ya panya hapa, afu unakunywa wewe ili afe Chris. Hicho ndio utakachokuwa unafanya. Kitendo cha kuweka kinyongo, unakunywa wewe sumu ili afe mtu mwingine, you will die yourself my man. Shanielewa? Point ya 4 hiyo. Na point ya 5 ni tabia fulani ya kujishtukia. Actually ni tabia mbaya sana. Kwa Kiingereza naweza nikasema taking things personally. Ushai kuona mtu anaingia labda hivi anakuta mmekaa, afu kuna jambo lilikuwa linaendelea mnaongea, afu wakati anaingia labda nyie mmefikia katika mliokuwa mngea mnacheka yani. Afu yani yeye straight anapitiza kwenye meza yake ananuna, anakula buyu baya, bati baya, yani kwamba yani anaanza kujiwazia tu kwamba hasa mimi wao wananicheka. Yani straight tu anaanza kuwaza kwamba mtu nyie mnamcheka. Actually hii ni vitu ni mbaya kwa sababu kwanza hii kitu kama hiki kinaleta stress na haitofautiani sana na ile style ya kunywa sumu ili wafe wengine afu unakufa wewe mwenyewe. Kwa sababu unakuwa unawaza jambo ambalo halipo hivyo. Au sometimes unaona watu wawili wamesimama wanaongea, straight unaanza kufikiria kwamba labda watakuwa wananisema mimi. Kwenye mahusiano ya mume na mke, marafiki, popote pale ukiona kitu ambacho hujaelewa ni bora sana kuuliza kuliko kujifanya mkali wa kujiongeza. Wakati mwingine unajiongeza kumbe ndio unajipunguza. Unapojiongeza unajikuta umeexaggerate kitu hata hakikutokea wala hakijawahi kufikiriwa kwenye kichwa cha huyo ambaye unamfikiria. Na tabia ya sita ambayo inaweza kuharibu mahusiano yako, hii ni tabia ya kupenda kutumia maneno makali unapotaka kumrekebisha mwenzio au kujiona wewe ni mkamilifu zaidi katika kukosoa wenzio. Hili linaweza kuwa tatizo kubwa sana, na ni tatizo kubwa sana tayari kwa watu wengi na limeshadondosha watu wengi sana. It's okay kujua kitu fulani, ni vizuri sana kwa sababu inaonyesha kwamba ni mtu ambaye umekuwa ukijifua kuhakikisha unajipatia ufahamu fulani kuhusiana na mambo fulani. Lakini unapokutana na mtu hajui kitu fulani, hiyo ni opportunity kwako wewe kuplay part ya mwalimu mzuri, kwa maana ya kuelekeza bila kukosoa vibaya au bila kumfanya yule mtu ajisikie vibaya au bila kumfanya yule mtu ajisikie ni hatia kwa nini hajui kile kitu ambacho wewe tayari unajua. Laiti kama ingekuwa hivyo, kusingekuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Mwalimu Makena kinachoitwa Wewe ni Nani, Mwalimu Makena ameandika mule ndani kwamba Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu. Ndio maana watu wanaweza wakafanana, hata niletee mapacha wawili wanaofanana kila kitu, wakigonga fingerprints, oh, different. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu. Yani kwa watu anapenda kuumba vitu tofauti. Fikiria wanaweza wakaweka watu wote bilioni 7 wote hatufanani. Japo kuna kufanana fanana, lakini yani kila mtu ana uniqueness yake. So the same way, kila mtu ana njia yake ya kuelewa pia, uwepesi wa kuelewa. Kuna watu wanaelewa haraka, kuna watu wanachelewa. Kwa hiyo sasa mtu anapokuja kwako na tatizo kwamba Bwana Oscar, hebu naomba nifundishe hivi hivi tunaposema kuseti au focus, sijui tu focus tunawekaje? Wewe mwelekeze. It's your profession, wewe ndio unajua, umejifunza tayari, umekutana na mtu hajui, tumia opportunity hiyo kuwa mwalimu mzuri wa jamii, sawa sawa. Lakini usitumie nafasi hiyo kumfanya mtu mwingine ajisikie mdogo zaidi. Fundisha vizuri, itakusaidia zaidi, kwa sababu siku zote mtu atakuongelea vizuri wewe ambaye umemfundisha kitu fulani, umemtoa hatua moja kwenda nyingine. Hali kadhalika kutumia maneno makali katika urafiki, kutumia maneno makali sana kujaribu kumuelewesha mtu, kujiona wewe ndio mkamilifu sana, kwamba bwana oya, wewe Benazir vipi, mbona hii hijabu yako, mbona uvai hijabu ndefu, mbona leo nywele zinachungulia, sijui nini na nini wewe. Yani kuna namna fulani za kumwambia mtu, hey, unajua nafikiri nywele zinaonekana, kwa hiyo unaweza uka just come on, be humble.
Kwani unakukosti kiasi gani? So hiyo ni tabia ya sita ambayo inaweza kuharibu mahusiano yako au urafiki wako wa aina yoyote ile. Tabia ya saba ambayo inaweza kuwa ni mbaya na of course kuharibu mahusiano yako na watu wengine, hii ni tabia ya kupenda kulaumu watu. Tena una kulaumu na kulalamika kila wakati, hata kwa mambo madogo madogo. Sidhani kama kuna kila mtu anapenda kuishi na mtu ambaye yani muda wote ni malalamiko, na sio tu malalamiko, yani anapenda kunyoosha vidole, yani kwamba ikitokea jambo fulani yeye hawezi ku take trouble ya kusema kweli nimekosea, nafikiri labda nilikuwa sijui, au nafikiri nimechelewa ndio maana ikawa hivi, au dai bwana, hili ni kosa langu. Yani hawezi yeye kuchukua kosa lake, ku take responsibility ya kukubali kwamba mimi nimekosea. Lakini moja kwa moja watu wa hivi, yani yeye hata kitokea kitu na yeye ndo kafanya, yani atatafutia kaengo tu fulani kwamba kipindi hatujafanya bana kwa sababu wewe Oscar mwenyewe una chat sana mwanangu, wewe una chat sana, mimi ndio maana sijafanya kipindi mpaka sasa hivi. Lakini wewe ulileta kipindi, ulikuja ukasema uko tayari. Sasa mimi ningesemaje? Mimi kengi kuona na kuona una chat. Sasa mimi sifanyi chochote, nifanye nini? Kwa itakuwa 1 2 3. Wewe unafahamu vizuri, unaelewa vizuri watu wa namna hiyo hapo. Anakulaumu sana sana sana, anakushutumu sana sana, hata mambo mengine ambayo mengine ni majukumu yake yeye kuyafanya na ilitakiwa yeye ayafanye, lakini lawama zote anakudondoshea wewe. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba huu uhusiano hautakuwa wa kudumu sana, utaleta tatizo baadaye. Kwa hiyo take precaution. Unaposikia somo kama hili na kutoka kwa kijana kama mimi, labda ungekuwa unaambiwa na mzee ungekuwa huyu mzee angeshachoka na maisha yake, lakini you're getting it from me. Ina maana hiki kitu ni cha kweli, nimejifunza, nimeelewa. Kwa hiyo na share na wewe ili tuweze kuishi in harmony, ili tuweze kuishi vizuri na kwa furaha na ndugu zetu na marafiki zetu na wale wote ambao tunawategemea, wanatutegemea pia. Hili ndio lengo. Sawa sawa. So twende kwenye pointi ya mwisho. Kutowapa wengine muda wako pindi wanapokuhitaji. Life has to be win-win. Maisha yanatakiwa yawe na situation ambayo ni win-win, kwamba ile niliyosema nipe nikupe, kwamba unapata kitu fulani kutoka kwa mtu fulani na pia mtu fulani anapata kitu fulani kutoka kwako pia. Now, ukiwa na marafiki wazuri ni wale ambao mara nyingi wao wanao muda kwa ajili yako wewe. Unapokuwa na raha, unapokuwa na tatizo, unapokuwa kwenye situation ya aina yoyote ile, kuna jambo fulani unalo, ni furaha, ni nini, wako tayari kushare na wewe furaha yako, wakaja wakakaa na wewe na familia yako, wakaongozana na wewe kule unakotaka kwenda. Ukiwa una tatizo usiku, muda gani bwana, hivi na hivi na hivi, ndugu yangu bwana, unajua nina tatizo fulani, wanajitolea pia kuwa na wewe kwa mambo hayo. Lakini je, wao wanapokuwa na tatizo na wewe pia huwa unakuwa na muda kwa ajili yao, au huwa kunakuwa na visingizio vingi kuhusiana na matukio hayo? Kwamba bana bro, bana na shida fulani hivi na hivi, unaweza kunisaidia? Mwanangu unajua hivi na hivi na hivi, kuna sehemu naenda huku sio na nini. Bwana kuna sehemu huku naenda hivi na hivi na hivi, kuna yani visingizio vinakuwa vingi vya kutosha kiasi kwamba inaanza kujionesha kabisa kwamba da, ina maana mimi nililetwa kwao kuwasaidia tu hawa jamaa, lakini wao sio kunisaidia mimi. Na kwa nini iwe hivyo? Kwani mimi nina nini zaidi yao? Tuko sawa sawa. Life has to be win-win type of a situation, all right? You get some from me, you get some from me, I get some from you. That's how we go. Unapata kitu kutoka kwangu, unapata kitu kutoka kwangu, unapata kitu kutoka kwako. That's how it is. Mambo 8 muhimu sana, tabia 8 muhimu sana ambazo zinaweza kubomoa mahusiano, zinaweza kuvunja urafiki, zinaweza kuharibu any type of a relationship. Kwa hiyo fuatilia, kuwa makini sana. Lengo pekee la mimi kufanya haya ni kuhakikisha tunakuwa na jamii iliyo nzuri kabisa. Tunafahamu YouTube is a great platform. Watu wengi wanafanya mambo mengi sana sana sana, na tunafahamu yale mambo ambayo yanafuatiliwa sana sio yale mambo muhimu sana. Lakini katika unapoona video kama hii ambayo inakuja na mambo mazuri ya msingi, usiwe mzito kwa kushare link kwa watu wengine, kwa sababu ngoja nishare kitu kimoja. Kwenye Uislamu sisi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi moja aliwahi kusema kwamba atakaye share jambo zuri, yani mimi nikashare jambo zuri, labda ni kwa message, alafu mtu mwingine akasoma ile message alafu akafanya akatenda. Sasa yule atakayetenda atakuwa na malipo. Sikiliza vizuri. Yule mtu atalipwa kwa mazuri aliyofanya ambayo amejifunza kutoka kwangu, lakini na mimi nami nitapewa malipo kama yake bila yeye kupunguziwa. Hiyo ndo faida ya kushare vitu vizuri. Ina maana unaposhare vitu vizuri, wale watakaofanya, haijalishi watakuwa milioni, watu 1000, watu wangapi, watafanya, watalipwa, na kila mtu atakacholipwa pia kitakuja kwako wewe bila wao kupunguziwa. Hali kadhalika ukishare vitu vibaya pia, kama vizuri ni hivyo, vipi ukishare madhambi, watu wakafanya madhambi? Ina maana kwa kila atakayefanya Na aliyeyatengeneza, wote mtakuwa kwenye cheni moja pia ya malipo, mtashare hiyo account. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Ukihitaji vitabu, ukihitaji kujiunga na group langu la vitabu ambalo kwa wale wavivu wa kusoma unaweza kuwa unapata short clips ambazo unasikiliza kama audiobooks kwa kuzisikiliza mara nyingi zaidi, kwa sababu siri iko kwenye marudio. Naamini kabisa zitakuhamisha kutoka hatua 0 kwenda hatua hero. Zero to hero, you already know. Yeah, so utaweza kufanikiwa na kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Fuatilia kwa makini sana haya masomo. Kama una chochote, tafadhali niambie chini kwenye description. Usiache kugonga like, usiache kushare pia linki kwa mtu mwingine tena. Namshukuru sana Oscar ambaye yupo nyuma kwenye microphone akihakikisha huu muonekano safi na kile kinachoendelea hapa, pamoja na mwanangu Chris ambaye ametupa support hapa studio tukifanya hii kitu. So till next time. Bye bye.